Naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, Kanal Solomon Shausi amezindua vitendea kazi vya kampuni ya ulinzi vya Suma Guard akimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge, vifaa ambavyo vitatumika katika shughuli za uzalishaji na kuongeza tija zaidi katika utendaji kazi wa jeshi hilo. Hafla iliyofanyika katika viwanja vya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Dar es Salaam. Baada ya mgeni rasmi kuwasili eneo la tukio, ameanza kusalimiana na maafisa wa jeshi hilo pamoja na askari ambao wameratibu shughuli hiyo. Kabla ya uzinduzi huo, mgeni rasmi amesomewa taarifa fupi ya mradi wa usafi unaoongozwa na kampuni ya ulinzi ya Suma JKT Guard kwa lengo la kutoa huduma ya usafi pamoja na unyunyiziaji wa dawa, taarifa iliyosomwa na meneja wa kampuni ya usafi.
Mradi wa usafi na unyunyizaji dawa ni kampuni iliyoanzishwa na Suma JKT Guard Agosti 2018 kwa ajili ya utekelezaji jukumu la kutoa huduma ya usafi na unyunyizi dawa katika taasisi za serikali, taasisi binafsi, mashirika ya umma na watu binafsi. Hata hivyo, ilipofikia mnamo tarehe 14 Machi 20, mradi uliondolewa chini ya Suma JKT Guard na kusajiliwa upya kama mradi wa kwa jina la Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited. Afande Naibu Mkurugenzi, malengo ya mradi. Malengo ya mradi afande ni kuongeza mapato, kuongeza wazabuni wa kutafuta na kutafuta kandarasi za unyunyizaji dawa, kuongeza magari ya kubebea taka na kusambaza wafanyakazi kwenye vituo, kuongeza ajira ya vijana ambao hawakupata mkataba wa JKT na vijana kutoka uraiani, kuongeza washtiri wateja wa usafi, kununua vifaa vya kisasa vya usafi, kujitangaza zaidi mikoani na wilayani kote. Afande. Mafanikio ya mradi. Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited afande ilifanikiwa kuongeza washitiri kutoka idadi 10 hadi kufikia idadi 16 katika taasisi za serikali mbalimbali ambazo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, PSPBT, Wakala wa Serikali Mtandao, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Simiyu Mkurabita, Tume ya Usuluhishi, UDAT, DAT, TTCL Data Center, Job Ndugai, stendi ya Dodoma, Soko Kuu, Hospitali ya Rufaa ya Mtwara na barabara idadi 9 za Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ndio huduma tunazotoa za usafi. Afande Naibu Mkurugenzi wa Suma, mradi umefanikiwa kununua magari mawili aina ya Kenta tani 3.5 kwa shilingi milioni 55, na leo hii mradi umefanikiwa kununua tipa tani 10 kwa shilingi milioni 103 kwa ajili ya kuzolea takataka na operesheni zote za mradi afande.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ulinzi ya Suma Guard Luteni Kano Masanja, wakati akimkaribisha mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo, ametoa taarifa fupi kuhusu kampuni ya ulinzi ya Suma Guard.
Suma JKT Guard Limited ni kampuni tanzu ambayo inajishughulisha na ulinzi binafsi. Ilisajiliwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2008 na kuanza kazi rasmi tarehe 1 Februari 2010. Kwa sasa kampuni hii imepanuka na kufikia idadi ya walinzi 11,214, na kati ya hao wanaume ina idadi ya 8,315, lakini wanawake idadi yao ni 2,899. Malengo ya kuanzishwa kwa kampuni hii ni yafuatayo. Kwanza ni kutoa ajira kwa vijana hawa waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya mgambo na askari waliostaafu katika vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini lengo la pili ni kutoa huduma ya ulinzi kwa taasisi za serikali, Umma, makampuni binafsi na watu binafsi. Lengo la tatu ni kufanya biashara ili fedha inayopatikana katika mradi huu iweze kusaidia Jeshi la Kujenga Taifa na katika kuendesha shughuli zake kwa kujitegemea na hata kutoa gawio serikalini. Lakini pia kampuni hii hutoa elimu kwa jamii, elimu ya ulinzi. Afande mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa kampuni hii imeonyesha maendeleo ya kukua siku hadi siku. Imeonyesha ongezeko la rasilimali watu, idadi ya malimbo na vitendea kazi na mahitajio mbalimbali yaliyoambatana na shughuli za ulinzi katika mikoa ya nchi yetu. Katika kuhakikisha kampuni inasimama imara, tumejizatiti kuimarisha mfumo wa utendaji ikiwa ni sambamba na vyombo vya usafiri ambavyo utavizindua leo, ikiwa ni sehemu tu ya vyombo vya usafiri.
Muda mchache kabla ya mgeni rasmi kuzindua vifaa hivyo, amepata nafasi ya kuzungumza na hadhira iliyokusanyika katika eneo hilo.
Mimi kwa jina naitwa Kanali Absalom Lyanga Shausi, ni naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT upande wa utawala. Awali ya yote, napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, kutuwezesha kufika siku ya leo kwa ajili ya kufanya tukio muhimu la uzinduzi wa magari. La pili, nimshukuru mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa shirika kwa kunipa nafasi ya kuja kumwakilisha katika uzinduzi wa vitendea kazi vya kampuni ya ulinzi ya SUMA Guard. Nimshukuru tena mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni afisa mtendaji wa shirika kwa kukubali na kutenga fedha kiasi cha shilingi milioni 353,652 ili ziweze kutumika kwa ajili ya kununua vitendea kazi na kuimarisha huduma katika sekta ya ulinzi. Kukubali kwake kunaonyesha dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba watendaji wanavyo vitendea kazi vya kutosha ili waweze kutoa huduma bora kwa wateja ambao wanategemea kutoka SUMA JKT. Ununuzi wa magari unafanyika ikiwa ni mwendelezo wa mkakati wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo ipo chini ya shirika inapata vitendea kazi vya kutosha ili huduma bora iweze kutolewa. Ipo miradi ambayo ipo chini ya kampuni mbalimbali za SUMA JKT, ikiwepo kampuni ya ulinzi, Cleaning and Fumigation, SUMA JKT Auction Mart, ujenzi, catering na recreation. Kuhakikisha hii miradi inapata vitendea kazi vya kutosha na huduma iweze kutolewa huduma bora na kwa haraka. Kama nilivyosema, zoezi hili ni endelevu katika mpango wa shirika kuhakikisha kwamba vitendea kazi bora vinapatikana. Lakini pia kuongezeka kwa vitendea kazi kunaashiria kuongezeka kwa wateja ambao wanatumia huduma kutoka Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Aidha, niweze kutoa rai kwa watendaji katika miradi niliyoitaja. Ni wajibu wao kuhakikisha magari na pikipiki, vitendea kazi ambavyo vimenunuliwa, vinatunzwa. Kila mtendaji katika miradi hii au msimamizi wa mwenzake, na madereva wanao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba magari haya na pikipiki yanatunzwa.
Lengo yaweze kutumika muda mrefu na shirika liweze kupata faida. Kama ambavyo tunafahamu, tunazalisha ili tuweze kupata faida, na hiyo faida iweze kulisaidia Jeshi la Kujenga Taifa katika kuendesha shughuli zake.
Makofi na vigelegele. Asante sana afande, asante sana afande.